Narudi kwenda kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Unajua wanasema Singida Black Stars ni tawi la Yanga. Sasa unapojua unapocheza na tawi lako ili ku make statement lazima ulisumbue liteseke vibaya mno. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa kuwatesa Singida Black Stars vibaya mno. Whatever what they say. Wakisema ni tawi letu, sisi tukichukua alama tatu tukaondoka. Na unakaa unajiuliza tawi letu kivipi kule Zanzibar wanataka kutuulia wachezaji? Ilikuwaje yani mpaka wanataka kutuulia wachezaji? Kwa hiyo mwisho wa siku hii imeshakuisha tayari 6-1. Tunarudi kujipanga kwenye mchezo unaokuja Black Stars siku ya Jumatatu nadhani katika dimba hili. Na unajua Yanga wakicheza KMC Complex Stadium, jua chuma 3 plus zinaendelea. Hakuna mechi yoyote Yanga tumecheza hapa, iwe ya kirafiki, iwe ya kwetu baina ya kikosi B na kikosi C na kikosi A, tukapata chini ya goli 3. Kwa hiyo ukisikia tu Yanga atacheza KMC Complex, tengeneza tu akili yako kwamba Yanga watapata magoli 3 na kuendelea.
Goli 3 plus. Leo Stephane Aziz Ki hat-trick ya pili anaweka hapa.
Ya, tunaenda kwenye harusi tukiwa wepesi vibaya mno. Yaani nadhani bwana harusi anaenda kwenye harusi akiwa mwepesi mno. Sasa ogopa Stephane Aziz Ki anaenda kwenye harusi mwepesi. Akitoka Fungate, wapinzani wote ambao Aziz Ki atakuwa ametoka Fungate kwenye honeymoon, kazi wanawe. Unajua Azizi hapa mwanzoni mwa ligi na katikati ameimbwa kwamba MVP ameisha, MVP ametepeta, ikaonekana MVP si chochote. Lakini sasa hizi anaendelea kufunga, haijalishi atafunga kwa penalty kwa sababu kuna watu wanakimbizana pale kwenye mbio za ufungaji, ukitoa magoli ya penalty wanarudi chini ya kina Selemani Mwalimu. Kwa hiyo goli ni goli, haijalishi la penalty, la free kick, la offside au la ni kama muamuzi ashasema twende kati. Mfungaji aliyefunga tayari ana goli. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki anaendelea kuwa bora. Ni hat-trick ya pili kwenye ligi msimu huu kwenye mechi zote zilizochezwa. Na ni ushindi mwingine mkubwa ambao tayari Young Africans tulishaweka rekodi ya kuwa ushindi mkubwa wa 6. Leo tena tumerudia kwenye rekodi yetu. Inshallah panapo majaliwa kwenye wapinzani watatu wanne wanaokuja hapa KMC, tunaenda kuandika rekodi nyingine ya timu ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC kupata idadi ya magoli mengi kwenye mechi moja.
Lasiboni upande wa pili wanasema kuwa ukiona Young Africans anaongoza, jua Simba Sport Club hajacheza. Mko kileleni pale. Natoka kweli sasa hivi kileleni.
Wacheze tuone, achana na hizo porojo kwamba sijui ukiona Yanga yuko juu ujue sijui Simba hawajacheza. Wacheze tuone wamerudi juu. Sasa hizi mechi ni ngumu she ndugu yangu. Na tawi unalodhani ni tawi la mtu linaweza likamlalia mtu. Wewe umeona JKT Tanzania juzi wametuwekea vikwazo vingi, lakini jana Black Stars amechukua matokeo pale pale Meja Jenerali Isamuhyo. Washinde kwanza ndo warudi juu. As we speak Young Africans tuko juu na tunaenda kwenye harusi ya Stephane Aziz Ki tukiwa juu.
Leo mmechanga mara mbili, mmefanya wanda sana. Mmemchangia Stephane Aziz Ki na Dickson Job. Wenyewe alimchangia Chasambi.
Ya unajua Chasambi wa ligi afu mwisho wa siku akaishia kupata sijui 15,000 16,000.
Lasiboni.
Sisi tuliokuwa uwanjani tunaelewa. Hata lile kapu ambalo wanajaribu kuonyesha kuwa lina fedha, tunajua fedha zilitokea wapi. Fedha katoka tajiri juu jukwani, kaziongezea kwenye kapu, ikaonekana kijana amechangiwa hela nyingi. Lakini kwenye swala la kuchangia Simba wako nyuma sana.
Zinaonekana zimekuzwa kuzwa.
Ameshushwa jukwani yule Chasambi aje achangiwe, watu wameishia kutoa simu wanaomba selfie. Yanga tukisema tunamchangia mchezaji. Hii ya leo kuona hamasa yoyote. Lakini tulikaa chini tukasema kikoba chetu cha leo kina hela nyingi. Zamu ya kutoka isiwe ya mchezaji mmoja. Kwa hiyo zamu ya kwenye kikoba chetu tuliamua atoke Dickson Job na mwenzie. Na wametoka vizuri na wametoka na maokoto mengi mengi. Nadhani hii weekend yao itakuwa nzuri sana. Yanga tukiamua kukuchangia, tunakuchangia kisawasawa. Nimeona pia kuna taarifa kwa umma imetoka, bwana msemaji kaitwa kwenye kamati. Sasa hiyo kamati watajua wenyewe watavyoipambua, watavyoidadavua, watavyoichambua, watavyoifanyia wenyewe. Lakini chonde chonde kwenye kikoba chetu kinachokuja nadhani kitakuwa kwa ajili ya msemaji. Kwa hiyo kwenye hizo kapresha zao wakikagua, sio wakiona kama wana faini milioni 3 milioni 4 ni jambo dogo sana. Milioni 3 milioni 4 kwenye kile kikoba chetu cha kila mechi zinatoka kwenye kila mechi.
Tunachangisha tu siku moja
Mtamchangia.
Yes.
Ya, inatoka.
Pengine Lastiboni kwa sasa hivi Young Africans mara baada ya kocha mpya kurejea, mechi ya kwanza alishinda goli 6-1, mechi ya pili akapata sare na JKT Tanzania, mechi ya tatu na goli 6. Hii inaashiria nini kwa kocha mpya kama
Kocha wetu ndugu yangu hatutaki kumchambua, tutamchambua baada ya dabi. Huyu kocha nimeona watu wengi wanasema sijui ni Dhaoro matelefoni, nimeona wengine wanasema huyu kocha sijui atafika Pasaka. Sisi tutawajibu uwanjani, tutaendelea tu kuwajibu uwanjani. Kama unadhani kocha wa Yanga sijui ni Zaoro matelefoni, tukutane uwanjani na hiyo timu yako ambayo inadhani kwamba kocha wetu ni Zaoro matelefoni. Kocha amenyoka. Kocha mechi ya kwanza tu, kwa sababu ile mechi ya Isamuhyo uwezo kumrate kocha, alikuwa na siku sijui masaa 12 tokea amepewa timu. Hii ndio mechi ambayo kocha at least amekaa na timu hata masaa 72 akaona timu ikoje. Izra umemwona kijana?
akatupia?
Mimi wakati anasajiliwa niliwaambia Izra anakaba, anapiga vipasi, anafanya sliding tackling na anafunga pia. Kwa hiyo amekuja kuongeza magoli ndani ya kocha ya Yanga Afrika. Leo amefunga goli lake la kwanza, goli zuri tu. Sio unajua kuna kufunga afu kuna kufunga tu. Amefunga goli zuri. Nadhani Israel ataendelea kufunga. Yaani ataendelea kufunga vibaya mno kwa sababu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Alikuwa analogwa tu kwenye kambi ya timu pinzani, akupata ile morali ambayo tunamjua kweli Israel Patrick anaipata.
Upande pili.
Ndio maana mwenyewe alikuja akasema kama huyu aondoki mimi siwezi kucheza. Kijana akaamua kutafuta maisha yake. Unamjua mwenyewe, mimi sihitaji kumtaja taja, lakini Israel ataendelea kufunga sana kwa sababu wa kumwekeza nafasi wapo, wa kuendelea kutengeneza nafasi wapo. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni kijana mwenye ubora mkubwa sana ndani ya kocha ya Yanga Africa.
Wachambuzi wengi sana kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakimpa mchepuo mkubwa Simba Sports Club kwa kile ambacho anachokiendelea, hususan Elie Mpanzu Kibisawala, wakimuongelea kwa upana zaidi, na anasema
Ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Maana kila wiki out wiki nasikia Mpanzu anacheza, nilimuona Manyara anacheza, nilimuona pia Tabora anacheza, nilimuona pia hapa kwenye mechi mbili ya JKT alicheza pia. Juzi nikaja nikamuona pia na akafunga kagoli kandondokela.
Kandodokela kale
Sasa ana magoli mangapi? Magoli yake ni sawa na Israel Patrick Mwenda. Sasa unataka nimchambue nini? Tuchambue watu wenye magoli mengi huko kina Aziz Ki, kina Prince, kina Clement Mzize. At least yule bouncer amechora juzi, nimeona tattoo ya mbwa.
bouncer tena yule mnyama pale
Kwa sababu ameomba achore tattoo ya Simba. At least yule wajana ambao amechora nani yule namba 10 wao. At least pale unaona kabisa kuna Simba. Juzi aliochora yule alikuwa ni paka mapepe, achana naye. Striker la nguvu, striker gym, kuliko hata kucheza mazoezi uwanjani.
lina goli 8 lakini
Sasa goli 8 ukitoa za penalty zinabaki ngapi? Penalty ni magoli kwa mshambuliaji kupiga piga migoli ya penalty haina yani indicator nzuri kwenye ligi yetu. Washambuliaji wote wanaojielewa kwenye ligi yetu hamna mwenye goli la penalty. Elvis Rupia kama ana penalty ni moja. Clement hana kabisa. Dube hana kabisa. Pacome kama anao ni moja au mbili. Hao ndio washambuliaji na waongelea. Sio mshambuliaji una goli 8, 4 za penalty. Yaani umegawa nusu kwa nusu. Kama hamna mtu kuangushwa, hamna penalty, hauwezi ukapata goli. Acha kunifananishia watu wa ajabu. Ikangalombo najua mjamuona. Mkianza kumuona mtaanza kusahau sawa. Kwa sababu kuna watu washaanza kumfananisha yule Mpanzu, wanasema sijui Mpanzu ni Pacome sita she. Ligi hii tumekaa zaidi ya misimu mitatu, miwili tunamuona Pacome anavyocheza.
wanamfananisha
Uje umfananishe Pacome na mwenda wazimu kaja kucheza mechi tatu, mechi nne hapa, kafunga goli moja na kwa sababu mchezaji kufunga tu.
nani?
Zile skills anazozifanya hata Makudubela alikuwa anazifanya kwenye ligi yetu. Skills anazozifanya Max Nzengeli anazifanya kila siku, ni vile tu mmemzoea. Kwa hiyo huyo Mpanzu aanze kutafuta kwanza fomu na kupata magoli mengi ya kutosha. At least akifika kwenye goli 5, goli 6 tutaanza kumchambua. Sasa hizi ni bado mapema sana. Yaani hachambuliki in short.
Ana goli moja.
Hao waliompa nafasi Simba ya kuwa bingwa tuna matumizi nao baadaye mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kwa sababu ndio hao wanakuja kubadilika, sijui Yanga wachawi, sijui Yanga wamefanya nini, lakini ni ngumu kuwatoa Yanga kwenye mbio za ubingwa. Mmoja tu akipoteza, yaani sasa hizi Yanga anaweza kabakia juu kwenye msimamo kama mambo yataenda vibaya kule Ruangwa. Tunajua ni tawi lao kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji wao ndani, lakini sisi hatujali kwa sababu bado tujacheza nao, bado hawajacheza na sisi na matawi yetu.
Tawi lao tena.
Tunajua sisi tuna matawi yetu.
Mna matawi yenu.
Nitakwambia siku nyingine, nitawaambia siku nyingine ya matawi yetu.
Tutajia hata mawili. Au ndio haya anakula 6 6.
Wewe una voice tawi letu ni lipi? Ni lipi?
Si ndio tuambie, sijui.
Matawi yetu mengi yako championship. Yakianza kuja ligi kuu tutakuwa tuna uhakika wa pointi 6 7.
Na Lasiboni anatajwa sana GSM.
Sasa hizi hatuna tawi lolote. GSM ni mdhamini kama wadhamini wengine na sipendi kumuongelea kwa sababu wakishinda wanamsahau. Tukiendelea kushinda sisi Yanga ndio wanaleta stories za GSM. Kwao wao wana weakness. Mimi nadhani tuendelee kusubiri. Black Stars atakuja hapa, nimeshakwambia. Raha ya tawi lako, watu wakisema ni tawi lako, ulipekenyue nyingi. Sio tawi lako afu utashinda moja moja ya mashaka kama tulioshinda Zanzibar kule. Ili si tawi letu, tuna kazi nalo Jumatatu inshallah.
Pengine Lastborn kile ambacho alichokuwa analia afisa habari wenu Ali Shabani Kamwe kuhusiana na waamuzi, kwa namna moja au nyingine wameshaanza kujirekebisha au bado?
Hajawahi kulia, alikuwa anaongea, anaelezea vitu vya uhalisia. Hata mara kibao mimi nakuwa naongea. Mechi za Simba saizi marefari wanacheza mechi mbili mtawaliwa, mechi kamishna wa juzi wa Yanga na JKT ni shabiki wa Simba na picha zake zinajulikana. Kwa hiyo hatulii kwa sababu tumeamua tu kutafuta kigezo na upande wa kulia. Tunalia kwa sababu tunaona kabisa kuna mazingira ya Simba kutengenezewa. Kwa hiyo usiseme Ally Kamwe amelia. Ally Kamwe amewasilisha na ameongea. Kitu ambacho Jemedari wiki au wiki nne anakifanya. Kwa nini akifanya Ally Kamwe ndio inaonekana ameingilia maamuzi?
Mbona Jemedari Saidi alikuwaga anatusema tu, anasema waamuzi.
Mbona Jemedari Saudi sio alikuwa anatusema Jemedari mechi yake imeisha, anaichambua mechi ya Simba kuliko sehemu ya yeye anapofanyia kazi. Kwa hiyo tu wasiangalie kwa Ally Kamwe, Jemedari na Ally Kamwe. Jemedari ana cheo kikubwa kwenye timu yake kuliko Ally Kamwe alivyokuwa na cheo chake. Kwa sababu Ally Kamwe level zake ni kama Masau Bwire kwenye pale JKT Tanzania. Sasa akifanya Jemedari anaonekana mchambuzi, akifanya Ally Kamwe kwa hiyo hilo swala Linaleta double standard kwenye ligi yetu, kunaonyesha kwamba kuna sehemu mtu akifanya kitu fulani kwa cheo chake haruhusiwi kuguswa, alafu kuna sehemu mwingine akifanya anaguswa. Kwa hiyo hizi double standards zinatakiwa ziondolewe. Kama hayo maandiko ya bodi ya ligi kumuita Ally Kamwe, tungeshaanza kuyaona wiki za nyuma kwa Jemedari, kwa sababu Jemedari alikuwa anachimba mbali. Yaani just assume CEO wa JKT Tanzania anaichambua mechi ya Simba na Yanga. Yaani Engineer Hersi au yule Henry Mtine akae afu aanze kuichambua mechi nyingine labda ya Ken Gold na Pamba. Huo ndio uenda wazimu ambao ulipaswa mtu apewe request ya kuitwa kwenye hiyo kamati kuanza kuchunguza. Ally Kamwe ameelezea tu marefari ambao kila mtu anaongea, sio tu yeye. Wabunge wa nchi hii wanawalaumu marefari, viongozi wa taifa hili wanawalaumu marefari. Leo hii uje ukae unamuita Ally Kamwe kwa sababu amewalaumu marefari, wakati kuna Jemedari ambaye anasema Yanga wamebebwa, kuna sijui mchambuzi mwingine anasema Yanga wamebebwa. Ni kumuonea, na ili kusimama na hilo, kikoba chetu kinachokuja tutamchangia Ally Kamwe kama faini watapewa.
Yaani hata akipewa faini mshingapi hatujali.
Sisi hatuna kapu. Kapu lilikuwa kwa wale watu ambao wanajifunga funga. Sisi hatuna kapu.
Sisi hatuna kapu.
Nishakwambia sisi tuna kikoba chetu, na tukiamua hata kwa siku moja wanatoka watu wawili kama tulivyoamua leo, akatoka Dickson Job na mwenzi. Kwa hiyo kama wanadhani faini ndio kigezo cha kuchukua hela kwa Ally Kamwe, tunawasubiri. Tunajua kumfungia ni balaa nyingine. Wasije wakajaribu eti wakakaa wakasema wanamfungia. Yanga Afrika sisi ndio wenye nchi ishe. Wajaribu kufanya hicho kitendo afu hatuwatishi hiyo kamati. Ila tunawaambia wajaribu kufanya afu waone nini kitatokea.
Uba TV, excellence is our signature.